Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi subscribe channel hii upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Leo tutasuka vitunguu vya kusokota chini. Utachukua rasta yako kidogo na kuipishanisha moja kubwa moja ndogo, kisha utaweka kichwani kama hivi ambavyo nitakuelekeza siku hii ya leo. Utabanishia katika nywele yako kidogo tu na kuanza kusokota upande wa chini. Ili nywele yako ikae vizuri, sokota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, achilia. Then uendelee kusuka kitunguu. Kama mkono wako utakuwa ni mgumu sana, basi tutakushauri usokote mara ya nne ili uwe comfortable zaidi, lakini tu pindi utakapokuwa na maendeleo mazuri, basi mwisho wa kusokota ni mara tatu. Ukisokota zaidi ya hapo, kitunguu hakito lala vizuri, ndio unakuta umemsuka mteja mavitunguu yamesimama kichwani. Okay? Haya. Sasa utaendelea kusuka upande wa chini kama hivi ambavyo tunasuka siku hii ya leo. Wote wanaosuka hapa ni wanafunzi wetu jamani, walikuja hawajui hata kushika nywele, ila kwa sasa maendeleo ni mazuri sana sana. Jambo lingine la msingi naomba nikwambie kwamba assume kwamba unasoma tu online na bado unaelewa zaidi. Jiulize kama ukija darasa la live itakuwa vipi? Okay, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujifunza kwetu, ada yetu ni shilingi 300,000 tu kwa muda wa miezi 3. Kilicho bora zaidi, mafunzo yetu sisi ni ya uhakika jamani, tunawakaribisha sana. Okay, sasa tuendelea kusuka kuelekea upande wa chini. Kitunguu kizuri ambapo pia tumekuwa tukiwasisitizia wanafunzi wetu ni kile ambacho utasuka kuelekea upande wa chini. Unaposuka upande wa chini, hata ukija kujua kusuka zaidi itakusaidia kwa sababu utakuwa comfortable kusuka na mkono utakuwa mwepesi kwa haraka, na macho yanayosuka kuelekea upande wa chini ni mazuri zaidi tofauti na mtu ambaye anasuka kuelekea upande wa juu. Sijui tunaelewana wapenzi? Okay? Haya, tutakwenda tena kusuka. Huyu ni mwanafunzi mwingine, nitakuonyesha tu jinsi na yeye atasuka kama ambavyo tumewaelekeza. Kadri siku zinavyoelekea maendeleo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa kweli. Wanafunzi wetu wameonyesha juhudi, na kwa wewe ambaye unajua kusuka lakini hauna ajira na haufahamu ni sehemu gani unaweza ukapata kazi, pia unaweza ukatutafuta ukatuambia, bwana, mimi najua kusuka nywele hii na hii, kwa tutumia kazi yako nasi tutakutafutia ajira mkoa wowote ule ambao upo. Tutakutafuta, tukuunganisha na watu ambao wanahitaji wafanyakazi kwa mkoa ambao uliopo wewe. Okay? Kwa hiyo ni jambo pia la msingi. Kama ambavyo unaona wanafunzi wetu wamejitahidi kuibana nywele, japokuwa nywele ya mwanafunzi mwenzao ni fupi, kaibana kiasi ambacho haionekani. Umeona? Hivi ndivyo ambavyo tunazidi kuwasisitiza wanafunzi wetu wanapaswa kusuka. Kadri siku zinavyoelekea maendeleo yao yanazidi kuwa mazuri zaidi, okay? Kwa wewe ambaye ni mgeni katika peji hii, hakikisha unatuma feedback yako kama utafanya mazoezi, tuma kupitia peji yetu ya Farida Makeup Artist ambayo iko Instagram. Itakuwa ni rahisi wewe kujibiwa kwa haraka. Ya, tutazidi kukosoana kwa sehemu ambayo hujaelewa, pia tutazidi kushare ujuzi. Kama pia kuna swali unaweza ukatuuliza au tuandikie katika sehemu ya comment. Vitunguu vipo vya aina tofauti tofauti. Hivi ni vitunguu vya kusokota chini, alafu kuna vitunguu vya njia tatu, alafu kuna vitunguu vya yebo, yani knotless. Okay? I hope utakuwa umejifunza kitu. Nitazidi kuelekeza tena jinsi ya kusuka. Upande wa chini make sure unaibana nywele vizuri. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ukisuka kuelekea upande wa nyuma unakuwa free zaidi, unakuwa comfortable, hata mkono wako unakuwa mwepesi kwa haraka ukisuka kuelekea upande wa chini kama hivi, okay? Haya, tutaendelea kuitwist sasa nywele yetu upande wa mwishoni huku ili isifumuke nywele yako. Hivi ni vitunguu, kwa hiyo unaweza ukakata size ambayo unahitaji wewe. Kwa nywele fupi kata size ya wastani, yani isiwe kubwa sana kwa sababu ikiwa kubwa sana nywele yako itachomoka. Kwa nywele ndefu unaweza ukakata vyovyote unavyojisikia. Ya, kama kutakuwa kuna nywele ambayo unawish kujifunza, basi wewe tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Kwa wewe ambaye unawish kujifunza nywele yoyote, wewe hata usijali, tuandikie katika sehemu ya comment. Kama unahisi Hatujakuelewa nywele unayoitaka, basi unaweza ukatutumia picha kupitia Instagram page yetu ya Farida Makeup Artist, au hata ukatuma WhatsApp moja kwa moja nambari ya simu ambayo ni 0657 292650. Tunazidi kusisitiza soma kupitia YouTube channel hii kwa sababu tunasuka nywele nyingi. Tutakufundisha hatua kwa hatua na kwa hakika utaweza kusuka nywele bila shida ya aina yoyote ile. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutamalizia kitunguu hichi na ndipo tutakapoishia kwa siku hii ya leo. Leo tulijifunza kitunguu cha kusokota chini. Karibu kwa mengi zaidi. Unaweza kuendelea kupitia video zetu ambazo tayari tumekwisha kusuka nywele tofauti tofauti. Mimi niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi, na unaposuka kitunguu zingatia kusuka kuelekea upande wa nyuma. Inasuka vizuri, hata macho yanakuwa ni mazuri. Angalia, haya ni macho ya mwanafunzi tu. Imagine akishaweza atakuwa katika hali gani, okay? Yeah, hapo sasa
Ni wewe kuzoesha mkono wako na kufuata maelezo ambayo madam anakupatia kwa siku hii ya leo. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwako, na wewe hakikisha unashare video zetu kwa watu wengine. Kwa mazuri zaidi tukutane katika video ambayo inafuata. Kumbuka tu jina langu ni Farida Othman, subscribe channel hii. Bye bye.